Leo hii imekuwa ni kubwa kwetu, ni nzuri yenye kupendeza, lakini yenye kuvutia. Niwapongeze sana wanawake wenzangu, lakini niwapongeze na kuwashukuru sana viongozi kuanzia mgeni rasmi na msafara wako, lakini pia na viongozi wangu wa ngazi ya chama pamoja na serikali, lakini pia viongozi wangu wa dini, wazee wangu wa kiimani, wachungaji pamoja na mashehe wetu wa kata hizi mbili. Niwashukuru sana kwa uwepo wenu maeneo haya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote niwashukuru sana wanawake wenzangu wa kata hizi mbili, Goweko na Nsololo. Mmeniheshimisha, mmenipa heshima kubwa, na heshima hii sina namna ya kuwalipa zaidi ya kuwapa uongozi uliotukuka, kufanya kazi zenu kwa ushirikiano, kufanya kazi kwa pamoja, na nitahakikisha na waunganisha wanawake kwa juhudi zangu zote. Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awabariki mno mno mno. Najua mlikuwa na majukumu mengi, mmeacha familia, mmeacha baba zangu, mmeacha wadogo zangu, mmesema tuje tuungane kama wanawake wa kata hizi mbili na kusherekea siku yetu ya wanawake duniani. Wanawake oye! Jamani, furaha imenizidi mpaka sauti inakauka, namna ambavyo nilivyo na furaha.
Lakini wakina mama kwa kutambua umuhimu, na hapa Mungu ndio aliwabariki wakina mama, na ndiyo maana ukimpa utawala mwanamke na ukamwamini, mambo yanakwenda bambamu. Uongo kweli? Leo Mama Samia tumempa nchi, hakuna anayelalamika vyuma vimekaza. Uongo kweli? Vyote vimewekewa grisi. Leo Mama Samia alivyoingia, ninyi Wanansololo mlikuwa na zahanati moja. Kwa kutambua waathirika namba moja kwenye zahanati, akasema nijenge zahanati. Leo tunaenda kuzindua mwezi ujao zahanati ya Nsololo. Lakini waathirika wakubwa wa maji, upatikanaji wa maji wa kina mama. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Leo tunaleta maji ya Ziwa Victoria. Na leo asubuhi nimechelewa, nilikuwa na naibu waziri wa maji kwenye ziara, tumeenda Kizengi, tumefanya mikutano pale Kizengi, tumejenga bwawa kubwa la bilioni 4.2. Ameniahidi mradi wetu wa maji ya Ziwa Victoria huko 85%, zimebaki 15%. Matenki makubwa tumeshajenga Kigwa. Watu wa Kigwa wanaokwenda pale wataona matenki tumejenga, moja la lita milioni 1, la pili la lita 500,000. La lita milioni 1 tumekwisha yajaza maji yako katika kijiji chetu cha Kigwa. Mama Samia oye! Sasa tunamalizia la lita 500,000. Na leo walikuwa wanamwaga jamvi la mwisho. Kuanzia mwezi ujao, mwezi huu wa tatu tunaanza kulijaza na lenyewe. Kwa hiyo kufikia mwezi wa 4 wa 5, wananchi wa kata za Igalula, Goweko na Nsololo mtakuwa mnakunywa maji ya Ziwa Victoria. Mama Samia oye!
Bunge likivunjwa, baraza la madiwani likivunjwa, tutaondoka, hatuna deni na Nsololo. Niwaombe jambo moja. Kuna watu wa ahadi na kuna watu wa matokeo. Sasa sisi ni watu wazima. Kuahidiwa na matokeo, kipi ni bora? Yaani mtu anakuahidi na wakati huo mtu ana matokeo, unamfuata nani? Tumeyatekeleza, yanaonekana, na hapa tulipo haya mabweni ni matokeo ya kazi yetu. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais na sisi madiwani na viongozi wenzetu tumeshirikiana kuhakikisha tunaibadilisha Nsololo sana. Imani kuzaa imani.